Ya corona.
Yes.
Eh bwana, corona imefika hapa?
Yeah.
Shit.
Siwezi kukupa mkono mpaka uwe nani.
Labda ninywe. I won't get corona on the inside.
Yes, kuhusiana na issue ya OMMY DIMPOZ ambayo inaleta taharuki sana kupitia mtandao wake wa kijamii ambao Instagram. Yes, kama umeweza kupata nafasi ya kupita kwenye Insta story, najua utakuwa ushaweza kujiuliza sana nini kinaendelea. Tunajua kwamba OMMY DIMPOZ kwa muda, au unaweza nikasema hajawahi kabisa kutuweka wazi upande wa pili, yani inamaanisha upande wa mahusiano yake, yani yule mwenza wake. Na kama unaweza kukumbuka siku mbili ngapi hizi nyuma huko, OMMY DIMPOZ alishawahi kuletaga hadi NEY wa Mitego, ya actually alishawahi kuletaga hadi matani, bwana tunataka tumjue shemeji na vitu kama hivyo. Kutokana huenda alikuwa anaweka private sana sana upande huu wa pili, lakini finally kupitia Insta story bwana, leo Ommy ameweza kutonesha huyo mwenza wake, lakini bado watu kama maswali yanakuja, ndio huyu kweli ni mpenzi wake au ni kitu gani kinachoendelea? Lakini kwa hizi post ambazo zinaendelea, na imani utakuwa ushaelewa nini ambacho kinaendelea hapa bwana. OMMY DIMPOZ yuko na mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Maya Mia, ambaye uraia wake sio hapa Tanzania, ila kwa story ambazo zipo alishawahi kuishi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna post ambazo zinaendelea hapa ambazo OMMY DIMPOZ ameweza kuposti. Hata ukimsikia huyo Maya mwenyewe anaweza kuongea Kiswahili, it means kwamba Kiswahili kwake sio kitu kigeni. Lakini kwa muda fulani hivi kipindi cha nyuma, mwanadada huyu alishawahi kuonekana akiwa na ukaribu na Idris Sultan, lakini inasemekana pia walikuwa kwenye mahusiano. Lakini kazi kubwa anayoifanya huyu dada ni makeup artist ambaye dunia nzima anajulikana sasa kwenye vile vipande vya video na vitu kama hivyo, wasanii. Kwa hiyo lazima huyu awe anahusika. Lakini sasa kitu ambacho kinaendelea kwenye Insta story ya OMMY DIMPOZ, baadhi ya post ambazo zilikuwa zina caption ambapo kimtag jina lake Maya Mia Kopa Kopa, it means kwamba ni mpenzi wake finally, na alikuwa akimuwish birthday na vitu kama hivyo, Maya Mia happy birthday love na vitu kama hivyo. Lakini kuna video ya mwisho kabisa hapa ambayo ikionekana wakijisnap wawili wakiwa hivyo, anaona kabisa hapa ni mahaba ambayo inaendelea. Lakini kuna hichi hapa kitu ambacho alichoweza kumuuliza. Sasa hili ni penzi jipya kabisa ambalo linaendelea baina ya OMMY DIMPOZ pamoja na mwanadada huyu ambaye anajulikana kama jina la Maya Mia, ambaye sio mraia wa Tanzania lakini alishaweza kuishi hapa Dar es Salaam. Lakini kukumbushe, alishawahi kuwa pia na mahusiano na Idris ambayo hayakudumu kwa muda mrefu sana.
Lakini pia story ya pili ni kutoka kwa mwanadada Irene Uwoya ambaye yupo kwenye Bongo Movie, lakini yeye pia nowadays anasema anajiita Jini. Yes. You wanna know kwa nini anajiita Jini? Tusubirie. Hii itakuwa ni exclusive. Tutamtafuta kama BonaTV kupiga naye story mbili tatu kujua nowadays kwa nini anajiita Jini. Mwanadada Irene Uwoya anasema kwamba kuna matapeli nowadays wanatumia jina lake katika social media kutapeli watu, na ana announce kwamba hana akaunti yoyote ya Instagram kwa sasa, lakini pia hana Twitter wala Facebook. Yes. Kwa hiyo yoyote ambaye anatumia jina lake kama Irene Uwoya kwenye social media hizi, tuwe naye makini kama mafans, kama mashabiki, kwamba hana account kabisa. Kwa hiyo yoyote atakaye tumia jina lake kama Irene Uwoya, tujue kwamba huyu ni tapeli na sio Irene kama Irene Uwoya. Msikilize hapa Irene mwenyewe au Jini akiwa anasema yake.
Mambo vipi? Naitwa Tini. Wengi wanapenda kuniita One Piece in Town, ila mimi najiita Jini. Okay, nimependa nichukue video hii kidogo ili kufahamisha watu. Kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo mimi kiukweli hayanifurahishi. Kuna watu wanatumia jina langu kutapeli watu kupitia Facebook, wengine Twitter, wengine Instagram. Napenda nitoe ili tamko. Sina account kwa sasa Instagram, sina account Facebook, sina account Twitter. Kwa hiyo naomba sana muwe waangalifu na hawa watu wanaotumia jina langu. Sio mimi. Nawarudia tena, sio mimi. Wao wanatumia jina langu la Irene, sio mimi. Nikiwa tayari na hizo account nitawafahamisha. Kwa sasa sina account yoyote Instagram wala Facebook wala Twitter. Yeah, nawapenda sana, tukutane tarehe 20. Bye.
Yes, mimi ni kwa siku ya leo tutakuwa umeenjoy kwa hizo hapo. Hizo ndo story ambazo zimeweza kusanuka kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tukaona tukuletee penzi jipya kabisa la mtu mzima OMMY DIMPOZ pamoja na mwanadada Maya Mia, yeah, something like that. Pamoja na issue nzima ya Uwoya kutokufungua account, lakini watu kama wanaendelea mishe za wizi. Yetu ni hayo kutokea BonaTV, na hii ilikuwa ni Bona Story yetu ya leo hayo.